Leo kuna ujumbe wa wafanyabiashara kampuni zipatazo kama 27 kutoka Italia ambao wamekuja nchini kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji. Kwa hiyo kati ya kampuni hizi kuna wengine wanakuja kutafuta fursa za kuwekeza kwenye maeneo ya nishati, lakini wengine kwenye maeneo ya kilimo, utalii na kadhalika. Kwa hiyo tumejumuika nao hapa ili tuweze kujua kwa undani ni maeneo gani hasa ambayo wangependa kuwekeza na aina ya vibali na leseni ambazo wanahitaji ili tuweze kuwasaidia kuweza kuanzisha miradi yao ya uwekezaji.
Hawa wamekuja na interest ya agro processing, wamekuja na interest kubwa sana kwenye viwanda vya kilimo, wamekuja na interest kubwa sana kwenye viwanda vya korosho, kuchakata korosho, watu wa korosho wapo. Wamekuja na interest kubwa sana kwenye masuala ya ngozi. Wananunua ngozi nyingi sana kule Firenze. Hata hii mikoba mnayonunua mingine ya Armani na Gucci na mingineyo, pengine ni ngozi ya Tanzania, lakini hamjui tu, kwa sababu mimi nimekwenda kuiona mwenyewe kule ngozi ya Tanzania inavyochakatwa, inavyofanywa mpaka ikawa ngozi nzuri kabisa ya kiwango cha Gucci. Kwa hiyo na wao wapo pia wamekuja hapa, wengine wana kiwanda Moshi Kilimanjaro kule kwa teknolojia ya Italia na mashine za Italia tayari imeshafunguliwa. Kwa hiyo katika field yoyote naweza kusema hasa kilimo, mifugo, field ya samaki na mambo mengine yanayohusiana na hayo, basi wote hawa wapo na sehemu zilizokuwa zimekufa, naomba mtujulishe na sisi mabalozi tuzichukue na wahusika wao tuzungumze nao ili tuwatafutie the right partners kule kuendelea kufufua.
We are very successful for the number of participants from Italy, and we are very happy that there is also a very important answer from Tanzania, because it means that you are all very interested about our partnership. We are looking forward to working with you in order to create even more an economic exchange and to create, thanks to our common knowledge, an environment that will bring mutual benefits and a win-win situation.
Wawekezaji kutoka Italy wameweza kupata nafasi ya kujua fursa mbalimbali kupitia milango mbalimbali ya uwekezaji, kupitia kituo cha uwekezaji, kupitia mamlaka ya EPZ, na tunatarajia kwamba matokeo yatakuwa mazuri kwa baada ya kuzisoma hizi fursa na kupata nafasi ya kufanya majadiliano ya biashara kwa biashara na kila taasisi mojawapo ya serikali, tunaweza ukawa ndio mwanzo wa kutafuta baadhi ya miradi mingine ya wawekezaji kutoka Italy.
Sisi kama wizara tulikuja kuhakikisha kwamba Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza na kuwaomba kwamba waje washirikiane na taasisi zetu kwa maana ya Tanzania Investment Center pamoja na EPZA ili waonyeshe mazingira mazuri ambayo anaweza akawekeza hapa nchini.